Rais wa nchini Kenya William Ruto amekataa kusaini muswada wa fedha, Finance Bill, ambao umesababisha maandamano makubwa sana nchini Kenya, ambapo jana ilikuwa ni hatari kabisa kusababisha vifo vya watu kadhaa na kujeruhi wengine na uharibifu mkubwa ukafanyika kwenye maeneo mbalimbali muhimu kama bungeni, City Hall pamoja na maeneo tofauti. Sasa Rais Ruto ni kwamba ameurudisha muswada huo bungeni. Kazi kwao bungeni, sijui watafanyaje, lakini Wakenya wao wanachokitaka ni kwamba huu muswada uondolewe kabisa, wameukataa wote, usifanyiwe amendments ama marekebisho aina yoyote. Lakini pia anatarajia kulihutubia taifa tena leo saa 10 jioni, bila shaka kuelezea uamuzi wake huu wa kwa nini ameamua kurudisha muswada huo bungeni. Kwa hiyo tutasikia mengi zaidi kutoka kwake na kile ambacho ameamua kukifanya, kwa sababu hotuba yake ya jana ilikuwa kali kidogo na ambayo alikuwa ameapa kukabiliana na wale ambao wanaita ni wahalifu wanaofanya maandamano na kufanya uharibifu mkubwa, ikiwemo kila anachosema ni uhaini. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.